Umeangalia kwenye akaunti yako? Maanake ni mwingi wa kupiga kelele. I hope umeangalia kwenye akaunti yako, kwa sababu sitaki kupigiwa tena kelele. Vipesa vidogo unatembeza kila mahali, wakati nilikwambia kwamba nitakupa. Yaani kila unayemkuta kama nimeua bwana. Hivi Paulette, una tabia gani wewe? Huoni kwamba unajihatarishia biashara yako mtu yoyote yule asiweze kushirikiana na wewe kwa namna ambavyo ulivyo? Yaani unaongea sana. Mfanyabiashara wa kweli haongei sana, maneno machache, vitendo vingi. Hebu mwangalie huyu. Unadhani mimi ni mtoto mdogo? Unadhani hivyo vitu ambavyo ulivyokuwa unavifanya vya kitoto ningeacha kukutangaza ungenilipa? Sikiliza nikwambie Lara, nilikuamini nikakupa service yangu, tena nikakupa the best service ever ambayo sijawahi kumpatia mtu mwingine. Mimi huwa sifanyi kazi bila pesa. Nilikuamini na nikafanya, lakini what did you do? Uliniangusha. Tambua ile ni kazi ambayo mimi naingiza kipato, halafu unaniangusha. Ulitegemea nifanye nini? Wakati mwingine uweze kufikiria zaidi. Unajua unaongea sana, yaani unaongea sana, utasema vile nyuki wamekusanyana sasa wanataka wakamuume mtu. Sikiliza nikwambie Paulette, unafikiri kwamba mimi nategemea chanzo kimoja cha mapato kama wewe? Yaani mpaka ufanye hivyo vishughuli vyako ndio uweze kupata pesa? Najua maana unabweka sana. Shukuru Mungu hata tunakupa support. Na by the way, mapambo yako hata sio mazuri hivyo. Sema tu tufanyeje? Kulikuwa hakuna mtu mwingine wa haraka zaidi yako wewe. Lara, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Tambua safari utakayopita ni ngumu, ina vitu vingi. Kwa hiyo wacha kujidai kama umemaliza kila kitu. Unajua unanishangaza sana. Binti mdogo una madharau wakati ndo kwanza safari inaanza. Hiyo biashara unayoiona ndo ambayo inanifanya mimi Paulette niwe hivi nilivyo. Sitegemei vibabu kama mnavyotegemea nyinyi, ama kuhongwa kama mnavyotegemea nyinyi. Mimi nategemea kufanya kazi. Hebu nenda bwana we, mchuro mkubwa wewe. Utegemee hiki utegemee kile, nani ambaye atakupenda wewe? Nani? Na aliyekuambia kwamba anategemea vigwegwe na? Aliyekuambia anategemea vigego nani? Hebu toka bwana we, pesa yako ushaipata. Kunifatafata uache. Nashukuru Mungu kama mimi nimeweza hata kukuita wewe. Hivi nikuulize, yule Tanya bado anafanya kazi pale na wewe unamwachia? Kwa sababu sasa hivi naona hata familia yao imebadilika. Nimemkuta mama yake juzi, sura ina nuru, inang'aa, inaonekana kabisa yani anakula vizuri. Inawezekanaje yeye ale vizuri, hana mume, hana yani watoto wake ndo hivyo tu. Ni nani huyu yuko nyuma huu mpango? Usitake kuniambia ni ile familia ya kitajiri ambayo inamiliki hiyo kampuni ambayo unafanyia kazi.
Yaani hicho unachoniambia ndicho kinachonitokea huko kazini. Ile familia inaonekana imempenda yule binti Tanya. Kiukweli Tanya ametoka katika maisha. Nikwambie tu, sina uwezo wa kumfanya kitu chochote. Yaani hata nikimkoromea naweza nikafukuzwa mimi akabakizwa yeye, kwa jinsi ile familia inavyompenda. Kwa hiyo nikwambie tu Mama Mishi, ni kwamba hii mambo yameshatoka katika mikono yetu. Yule Tanya tukubali tu sio mtoto wetu, wala hatuwezi kumfanyia chochote.
Yaani umekubali mtu akakupanda kichwani. Yaani umekubali kabisa mtu akaweza kukuendesha vile anavyotaka. Umekaa pale na wewe unasema ile familia sijui imefanya nini. Sikiliza nikwambie Dorcas, mimi nilikuamini kama rafiki yangu, ungeweza kusimama na mimi katika kila sehemu unayopita, lakini sasa na wewe pia umeenda ukaniangusha. Huoni hili ni tatizo, tena tatizo kubwa kabisa.
Mama Mishi, unatakiwa ujue dada yangu kwamba njaa hii na umasikini sio vitu ambavyo mimi nimevichagua. Unajua hali yangu Dorcas, mpaka nimepata kazi pale, ina maana nimepambana sana. Sasa utakapokuja kuniambia hayo maneno mengine unayotaka mimi nifanye na siwezi, itakuwa ni changamoto kwangu. Kwa kweli, yule mtoto tumwache tu, tukubali kwamba sasa hivi hawezi kushikika na wala hayuko katika mikono yetu. Wewe utatafuta namna nyingine ya kuweza kumwandaa Mishi wako.
Kama umekataa kunisaidia, nitapambana mwenyewe, niweze kujisaidia mwenyewe. Dorcas, nilizani wewe ni rafiki yangu, lakini unapenda vitu vidogo vidogo.
Unaonekana hata wewe umeshaungana na adui zangu.
Mishi, wakati umetoka kwenda kutafuta kazi mwanangu, mama yako alikuja hapa na alikuwa anakutafuta. Alipiga kelele sana hapa. Nilimwambia kwamba umetoka na sikuweza kumwambia ni wapi ulipoelekea kwa sababu sikuwa katika hiyo nafasi ya kuweza kumwambia mama yako. Nadhani wewe mwenyewe ndo ungeweza kumwambia mama yako ni nini ambacho kiko katika akili yako mwanangu. Natumai kwamba sijatenda makosa kuweza kufanya hivyo. Unamjua mama yako akisha ng'ang'ania vitu vyake.
Shangazi, wala mama yangu asikusumbue akili. Mama yangu ndivyo alivyo, huwa hajali mtu yoyote, anajali maslahi yake binafsi, na hilo ndo tatizo. Shangazi, amekuja tu hapa kwa sababu alitaka kuja kufanya fujo, na usimwogope mama yangu, unaweza ukamjibu vile unavyotaka wewe, kwa sababu hapa ni nyumbani kwako. Asikupangie masharti. Shangazi, mimi siwezi kuongea na mama kwa sasa, kwa kuwa hatuwezi kuelewana dhidi ya ile chuki iliyojaa ndani ya moyo wake.
Namwombea siku moja na yeye hiyo chuki aliyokuwa nayo iweze kumwondoka, kwa sababu chuki ni kitu kibaya sana. Unaweza ukawa unamchukia mtu bila sababu, hajakutendea kitu chochote kibaya. Na ukiangalia mimi na mama yako hatujawahi kukosana, ni mara baada tu ya kaka yake kuweza kufariki. Kaka ambaye ameumwa hospitali kwa muda wote, wala hata hakuja kumsalimia wala hakuhangaika naye, lakini pindi tu alivyoanguka alikuja kudai mali.
Shangazi, naomba unisamee mimi na mama yangu na familia yangu nzima, kwa sababu hata mimi pia nilishiriki katika hilo. Shangazi, sikujua. Nilikuwa naenda tu kama ni mtu ambaye ninapelekeshwa, lakini sasa nimeelewa. Shangazi, pole kwa uchungu ambao tuliokusababishia, na kuomba usiweke vitu rohoni. Samehe mara 770, tulikukosea.
Mwanangu, mimi nilishasamehe kitambo, lakini unajua ni ngumu kusahau. Na mimi sina makosa na wewe. Wewe ni mtoto tu, unaambiwa na kupangiwa ni nini cha kufanya. Mwanangu, hapa kwangu uishi kwa amani kama nyumbani kwako, wala hata usijali. Sisi ni ndugu, ni familia moja. Naamini hata ipo siku moja mama yako atalitambua hilo. Mama mkwe, tafadhali naomba nisaidie. Mwana huko mambo yamechanganya. Mama mkwe, mbona hakuna mtu yoyote aliniambia kwamba huyu mume wangu hawezi kupata mtoto? Ni mimba sasa itakuwa ni ya nani? Ina maana mimi nitakuwa nimebeba tu mimba hivyo na haijulikani ni ya nani? Wakati wote nilikuwa nalala na mwanao. Mama mkwe, samahani, ashakumu sio matusi. Leo hii ni mjamzito, ananiambia kwamba mimba sio ya kwake, aliumia kiuno. Mimi sielewi. Unataka mimi nikusaidie nini? Sijawahi kumuona John akiwa anapiga kelele kama anavyopiga leo. Ni nini shida? Mimba. Wakati ulipokuja kwangu ukaniambia kwamba una kitu ambacho hakiwezi kukuondoa katika hii nyumba, ulidhani mimba ni kitu ambacho kitakushinda kukuondoa katika hii nyumba. Kumbe usijue mwenyewe umebeba kitu ambacho kitakuondoa katika hii nyumba. Hakuwahi kukwambia kwamba yeye aliumia, na daktari alimwambia hatakuwa na uwezo wa kupata mtoto tena. Hakuwahi kuniambia mama mkwe. Sasa alitegemea kweli mimi ningekufa bila kuwa na mtoto? Mama mkwe, kiukweli hii mimba mimi sijui ni ya nani. Nimekuwa nikilala na huyu mume wangu kila wakati. Nisaidie mama mkwe, sina mahali pa kwenda, tafadhali nakuomba ongea na John. John ndo mume wangu pekee. Kiukweli napata masikitiko. Huyu mtoto nikimzaa nitampeleka wapi? Baba yake ni John. Madaktari waliongopa. Wewe ndo unayejua baba mtoto ni nani. Sasa ukiniuliza mimi kuhusiana na baba mtoto, unataka niseme mimba ni ya kwangu? Eh? Sikiliza nikwambie. Lucy, ulijaa mapembe, uliota mapembe na uliyachomoza mapembe yako. Mimi cha kukusaidia hapo sina.
Unachotakiwa kufanya ni kukaa na mume wako mzungumze kama familia. Sasa unapokuja kuniingiza katika matatizo ya kwako wewe na mume wako, itakuwa ni changamoto kidogo kwangu. Tafadhali.
Dada, kuna nini tena? Mbona umetoka nje wakati huko kunasikia kuna kukuru kakara kukuru kakara na kelele za kutosha? Ina maana baba na Lucy wanagombana? Hii ni mara ya kwanza kumsikia mzee akiwa anagombana. Nini leo kimepelekea mtanange huu? Kwa sababu sio kawaida mimi kuweza kusikia haya maugomvi, na nilishayasahau kitambo kirefu. Ni nini kinaendelea katika hii nyumba? Manake kila siku ni vibweka, yaani watu hatukai kwa amani, kila wakati ni kukurukakara, na anayesababisha ni huyu Lucy. Hujua alivyokuwa kivirus kidogo.
Richard mdogo wangu, hayo ni maugomvi yao. Sijui Lucy ameenda kubeba mimba ya nani. Ni mjamzito. Unacheka nini Richard? Kuna nini cha kufurahisha hapo? Kwa sababu unanishangaza. Unajua baba yetu yuko kwenye uchungu mkubwa. Ina maana kama hiyo mimba siyo ya dad, ni ya nani sasa? Ina maana Lucy alikuwa anamsaliti dad. Eh? Ndio maana mimi nimeondoka. Sipendi masuala ya usaliti hata kidogo. Richard, hapo haina cha kufurahia. Inabidi usikitike. Huyu ni baba yetu amechezewa mchezo. Kaka yangu, hata kama hauko kwenye good terms na baba, lakini bado angalia jinsi atakavyokuwa anateseka.
Dada yangu, ulitegemea mimi nilie? Mwanamke anaonekana kabisa katika sura yake, macho yake, akili yake na katika kila kitu alichokuwa nacho kwamba ni msaliti. Ulitegemea mimi nifanyeje dada yangu? Anaonekana kabisa ni mtu ambaye asiyejielewa wala kujitambua. Sasa unataka mimi nifanye kitu gani? Eh? Sikiliza nikwambie dada yangu, haya mambo kama haya yapo. Baba alitakiwa tena apate na zaidi ya haya, mimba tu. Mbona hayo madogo?
Vibaya hivyo mdogo wangu. Hupaswi kufanya hivyo Richard bwana. Huyu ni baba yetu. Haijalishi kwamba amepitia katika ama amekutana na vitu ama ametufanyia kitu gani, lakini bado sisi ni familia. Hatupaswi kufanya hivyo bwana. Richard, hebu pona katika hiyo chuki ambayo uko nayo mdogo wangu, kwa sababu chuki ni mbaya, itakumaliza. Sio kitu kizuri hata kidogo. Eh? Utoke katika hiyo chuki. Chuki ya namna hiyo haiwezi kumwacha mtu salama.